Asante sana kwa kuzima zote na kuichagua Global TV kuwa namba moja kwako. Nakushukuru sana kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Karibu sana Global TV, karibu sana katika ulimwengu wa kidigitali. Tuko ndani ya Pluto hapa, mjengo mkubwa sana ambao umesimamisha hit song tofauti tofauti Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika yote kwa ujumla. Tuko kwa producer S2kizzy, producer mkubwa sana. Leo tunapiga naye story kuhusiana na kazi zake, maisha yake, lakini pia changamoto ambazo anakutana nazo na mambo mengine tofauti tofauti ambayo hauyafahamu. Karibu sana katika exclusive interview. Nyuma ya kamera yuko Amos. Mara pap, zombi huyu hapa. Bwana, mambo vipi mzee?
Kama kaa.
Tuko sawa bro?
We good.
Nyama mwingi sana. Naona mizigo magoma yanazidi kuendelea ndani.
Yeah, we keep pushing.
Baba una balaa?
Thank God.
Kama umekamia sana hivi S2kizzy.
Ah, tunapambana, si unajua? Yeah.
Sawa sawa. Hebu niambie kidogo tu historia ya maisha yako kidogo ya utotoni. Ulikuwa una ndoto siku moja kuja kuwa bonge moja la producer ambaye sasa hivi linazalisha ma hit song kama haya?
Yeah, nilikuwa na ndoto za kufanya vitu vikubwa, so yeah. It's always blessing, yeah, you know. Yeah.
Utakuwa unakumbuka kidogo mapicha picha yako utotoni ambayo leo unasema kweli kile ndo hiki.
Sikumbuki chochote.
Haki ya Mungu.
Yeah man.
Yaani picha ni zero.
Yeah man.
Sasa tuongelee ukubwa ambao sasa hivi S2kizzy yuko nao katika industry yetu ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia na Afrika kwa ujumla, kwa sababu tayari umeshafanya mangoma mengi sana ambayo yanafanya vizuri Afrika. Hebu niambie ukubwa ambao sisi tunauona nje, unahisi umetimia katika zile asilimia ambazo wewe unaziwaza kwenye ndoto zako?
Still bado, we still chasing our dream as long as we are alive. Thank God, lakini mpaka saa hizi no. Bado kuna malengo hatujafika, kuna malengo. Bado tunapambana. Yeah man.
Wapi ambapo anaelekea S2kizzy?
Ah, ni same, tunatafuta kufanya vitu vikubwa duniani. We want to leave the iconic issue worldwide. So as long as we are alive, thank God, tunazidi kupush.
Design kama watu sasa hivi wanasubiri kuona labda S2kizzy siku moja atakuja atatutambulishia msanii kutoka Pluto pale. Swala zima la lebo yako na labda kutuletea product mpya kutoka Pluto liko vipi?
Lipo mwakani kuanzia mwezi wa kwanza tunaanza kutambulisha wasanii wapo wanashoot saizi. Wanamalizia EP zao, ngoma zao ya. So by the right time mwakani mwezi wa kwanza watu wataanza kutoka.
Umetanuka sana sasa hivi. Naona mashavu ya kiinternational yamekuwa mengi sana. Hebu niambie ndugu yangu, yanatusogezaje haya na hizi connection zote zimekuja kuja vipi S2kizzy?
Mimi na management yangu ambayo nafanya nao kazi, timu nzima ambayo ipo nyuma yangu mimi. Tunafanya kazi, so kufanya kazi inamaanisha kutafuta connection, kutafuta biashara, kuangalia deals mbalimbali. Kwa hiyo nashukuru timu yangu nzima wanafanya kazi. Yeah, ndio maana unaona vitu vyote vinatokea.
Kumekuwa na kelele nyingi sana S2kizzy, unajua amapiano sasa hivi imekuwa ina kiki sana. Watu wengi wanasema kwamba inapoteza asili ya mziki wetu, identity yetu inapotea kwa sababu ya mapiano. Wewe una take ipi?
Mimi naona watu wafanye mziki wote tu, cause right now new generation, naweza nikasema mimi sipo sana kuongelea habari za huu ni mziki wetu, na mimi ninachojua you can do wherever. Hakuna mziki ambao unatakiwa ufanye kwamba huu ndo wa kwenu, no. Fanya mziki wote unaohisi wewe utamfikia mtu yoyote, cause huwezi kuwa nyimbo yako inaweza kaiti Brazil, inaweza kaiti Spain, inaweza kaiti Ufaransa. So music is a spiritual language. Unaweza ukaifanya leo kahit baada ya miaka 10, baada ya mwaka mmoja. As long as wewe umefanya, fanya mziki wote, haijalishi mapiano, any sound, yeah.
Kuna mtu anataka kusikia saizi kutoka kwako labda aina ya muziki bora kwa S2kizzy, mawazo yake. Muziki bora ni muziki ambao una vitu gani na vitu gani, ama muziki wa aina gani?
Muziki wote ni muziki bora kwa sababu kila mtu ana feelings zake. Unaweza usipende R&B mwingine akaipenda, unaweza ukapenda hip hop mwingine asipende. So kila muziki una mashabiki wake. Kwa hiyo mtu akiingia studio akifanya kitu, basi jua kwamba amefanya kitu, kuna watu kama yeye ambao watafeel kile kitu amefanya. Yeah, man.
Ukaribu wako na WCB ni kitu ambacho hakipingiki na hatuwezi kukikwepa. Tukiongelee kidogo, tuongelee ukaribu wako na WCB. Umesafiri sana Diamond, umeenda manje, umerudi na bado naamini kuna mipango mingi sana ambayo inaendelea. Niambie, imekusogezaje hadi sasa hivi?
Imenisogeza kwa kiasi kikubwa cause Diamond ni icon wa dunia, so as long as uko naye karibu, that means unapata spotlight, connection, unajifunza vitu vingi, knowledge, business wise and music wise. So as long as uko naye karibu inakuwa inasaidia vitu vingi zaidi. So yeah, Shout out kwa Diamond cause anatoa opportunity kwa vijana wengi sana.
Sasa hivi yuko zake kule majuu kule na fight na vitu kama hivyo, Harmonize naye yuko kule. Kwenye mitandao kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na hizi clips za show zao ambazo wanazifanya kule majuu. Watu wanasema mengi sana kuhusiana na audience ya watu, umeelewa bwana. Wengine wanasema kwamba show za kinyonge, umeelewa bwana. Kumekuwa kama na competition baina hizi pande mbili kati ya Harmonize na Diamond kwenye show zao. Unaona kipi kuhusiana na hili kaka?
Watu wa support muziki, wazidi kupush muziki wa Tanzania ufike mbali zaidi na zaidi. Tuache masuala ya competition na haisaidii lolote. Yeah man.
Competition?
Haisaidii lolote cause haina haja ya kucompete wa Tanzania. So as long as we Tanzanian, we have to push it to the limit as one. Yeah.
Unajua juzi nilikuwa kwenye press ya Baba Levo, alikuwa anachukua uambassador Serena pale. Umeona bwana? Sasa pale aliongelea, aliulizwa swali moja kuhusiana na Hanstone. Moja kati ya product ambazo wewe naamini kabisa unazijua, unazifahamu vizuri tu kutokana na alikuwa pale WCB na vitu kama hivyo. Umeshanifahamu vizuri eh? Hebu niambie nini ambacho kimetokea mpaka kuona Hanstone moja kwa moja sasa ameachia EP yake pembeni, lakini haipo katika mikono ya WCB. Nini ambacho kimetokea? Wengi tunajiuliza. Wewe moja kati ya maproducer ambao nahisi umewalea wadogo zao, mdogo wako yule. Hebu tufungukie kuhusiana na hili kaka.
Stone alikuwa WCB.
Ndio ilivyokuwa inasemekana kwa stori za nyuma hapa kwamba jamaa alikuwa WCB pale, alikuwa anasubiri kutambulishwa na Baba Levo pia ametuthibitisha hilo juzi kwamba jamaa madogo, mdogo wao, mdogo wenu, kwamba aliitwa, yeye ndo alimfuata Diamond akamueleza bwana, vipi mbona Hanstone aende na nini? Diamond akamwambia bwana, muniitie wewe dogo. Akaulizwa pale bwana, kumbe ana ngoma ambazo hazijakamilika kwa mujibu wa Baba Levo. Kwa hiyo inasemekana kwamba yeye mwenyewe Hanstone alijichelewesha. Hebu niambie maisha ambayo alikuwa pale yanaendelea na hizi ambazo tunazisikia Hanstone amemove na kuachia EP yake pembeni. Sababu ni nini hasa? Wewe unavyofahamu.
Hanstone ni familia yangu, ni ndugu yangu, ni mtu wangu wa karibu. We working every day and night. So chochote ambacho kinamhusu Hanstone nadhani yeye ndio mtu pekee wa kukiongelea. Yeah, so kuhusu hivyo vitu vingine mimi I don't know kuhusu.
Mkiwa pale mlisha
Unajua WCB, msanii wa WCB anatambulishwa akiwa Diamond, anatambulishwa na Diamond, right? Ndio anatambulika kuwa ni msanii wa WCB. So Hanstone alitambulishwa. Basi kama kutambulishwa, basi mimi nilikuwa sijajua hizo story. Mimi I don't know anything. Ninachojua Hanstone ni familia yangu, Diamond ni familia yangu. We family and it's always going to be a family. Yeah.
Na unaposikia maneno maneno katika mitandao ya kijamii ya kuwagonganisha Hanstone labda na Diamond, na ukiangalia wote ni family kwako, wewe una feel nini kwenye moyo wako?
Tunatakiwa watu wa Tanzania tupush muziki wetu ufike mbali zaidi na zaidi na zaidi. Yeah. Kuna haja ya kuongea nini na we just need to push music. Right now it's a new season, naweza nikasema. New generation, new vibe, new everything. So watu inabidi wajue ili muziki wetu uende mbali inabidi tuwe kitu kimoja. Kupishana, kugombana, kukwaruzana kupo kwenye music industry yoyote, lakini haitakiwi iwe ndo sababu labda ya kufanya tu watu washinde kufanya vitu labda au no. We have to stick as family, tufanye vitu viende mbali zaidi. Yeah.
Tuongelee ngoma za kibongo kwa nje ya Tanzania, nchi ambazo umefika. Tuongelee muziki wetu kule jinsi ambavyo unavyochezwa. Wewe unahisi umetoboa kwa asilimia ngapi?
Tuna push sana wa Tanzania. I'm proud of Tanzanian music cause music industry yetu ni ngumu sana. Pia support ambayo tunapata tuseme ni ngumu sana pia. Lakini pia Watanzania hawako wengi sana nje tofauti na wa Nigeria. Watu wanalaumu tu kwamba wa Nigeria ngoma zao zinafaa. Wa Nigeria wako wengi sana. Tanzania tu hatuwafikia hata nusu. So as long as ngoma zetu zinafika tunafanya vitu vikubwa. Naona watu saizi wanaweza, Diamond anamiliki Rolls Royce anafanya. That means muziki unalipa na unafanya vitu vikubwa. So me I'm proud of that and ngoma zinafika ndio maana watu wanafahamika kule. Yeah.
Labda kwa ushuhuda ambao umeshakutana nao kwenye clubs za nchi za tofauti tofauti za nje ya Tanzania ambazo umeshapita, unaweza ukaniambia labda ngoma za wasanii gani kwa kutoka Tanzania ambazo zinachezwa sana huko?
Mimi sijazunguka club zote, siwezi kudetermine msanii gani na msanii gani cause club ni nyingi. Unaweza ukaenda club leo ukasikia hii, kesho ukasikia hii, kesho. So wasanii wote ambao wanafanya vizuri Na hata ambao wengine hawazanii ngoma zao zinafika. Yeah.
Mbili au moja ambao ulishawahi kusikia ambao hadi leo bado unaikumbuka?
Mimi sio mtu wa club, so siendi sana club, ila najua ngoma zinachezwa club. Yeah.
Kuna wengine wanahitaji kufahamu sasa hivi, tuondoke huko. Turudi katika tukio la nyuma kidogo, nikurudishe nyuma kidogo matatizo ambayo yalikupata. Umeona bwana, kuna watu wanataka kufahamu sasa hivi labda ni hatua zipi ambazo ulizifikia kwenye ile tukio la uvamizi wa ndani ya studio yako.
How we clear everything is good now, we good, we vibe. That's why unaona tupo hapa, wale jamaa wali hatua serikali ilichukua hatua zake. Ya shout out kwa serikali kwa sababu imetusaidia, inatujali. So
Ulibahatika kuwapata?
Everything ilikuwa settled. Kila kitu kilikuwa on point na kikawa settled.
Kupitia lile unawaambia nini pengine wa Tanzania na watu pengine ambao wanajihusisha na hizi kazi za muziki ambao pengine walishuhudia ile tukio na wakaingiwa na uoga pengine?
Na mimi nawashukuru kwa sababu sina cha kuambia zaidi ya kuwashukuru watu walitoa ushirikiano mkubwa hadi swala lilikamilika na kila kitu kikaenda poa. Yeah.
Mwisho kabisa bwana, kabla hujatoa shukrani za dhati na kuambia lolote fans wako na watu ambao wanafuatilia kazi zako S2kizzy, naomba uniambie utoe comment yako yote kuhusiana na album mpya ya Alikiba.
Kali album kali. It's a good sound, it's a good music, good production, everything is perfect. Yeah. Let's keep pushing.
Kitu kikubwa cha tofauti ulichokiona mule ama ulichokisikia kama producer?
Vipo vingi vingi sana tofauti. Shout out kwa Yogo, amefanya kazi nzuri. Yeah, the music, musical way, everything is perfect. So yeah, I'm proud of it.
Lolote la kumalizia kwa niaba ya faida ya kazi zako na watu wako kwa ujumla.
Watu, my album is coming. It's gonna be a big album. Yeah.
Hivi ni album ambayo utakuwa umeimba mzee wangu?
Ikishatoka nadhani watu watajua. It's gonna be a surprise.
Unatutisha, unajua zombie unajua.
But it's gonna be a big album. Yeah, big, big album.
Noma sana.
Yeah.
Bwana, shout out sana. Huyu anaitwa S2kizzy Zombie. Leo tulikuwa naye hapa ndani ya Pluto au Sobana, moja kati ya viwanda ambavyo vinazalisha midude mikubwa kabisa, mizigo mikubwa. Yo, waiona hiyo imetokea hapa hapa pia.
Yeah man.
Noma sana. Bwana fresh ndugu yangu. Nyuma kamera alikuwa Amos. Asante sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi nakwambia bye bye ndugu yangu. Endelea kuenjoy na vyote ambavyo vinafuata ndani ya Global TV, ulimwengu wa kidigitali. Hala.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji Alizeti TASUPA imeandaa mikutano ya biashara B2B itakayowakutanisha wazalishaji, wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali wa zao la alizeti. Mikutano hiyo itaenda sambamba na maonyesho ya zao la alizeti yatakayofanyika katika viwanja vya Kanisa Katoliki mkoani Singida kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Katika jukwaa hili kutakuwa na mafunzo ya namna ya kutumia teknolojia katika uzalishaji ili kuongeza ujuzi katika kilimo na usindikaji wa mafuta. Lengo la jukwaa hili ni kuongeza tija katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Thibitisha ushiriki wako kwa kupiga simu nambari 0758 001 021. Jukwaa hili limedhaminiwa na mradi wa Trade Related Facility kwa hisani ya Jumuiya ya Ulaya EU unaotolewa kwa nchi za SADC. Wote mnakaribishwa.